أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Arrahmanir Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Al-Allama At-Tabatabai rahimahullah kwenye tafsiri yake Tafsirul Mizan, baada ya kuzibainisha aya hizi akaweka bahthi ambayo ni bahthi inayohusiana na riwaya, na malengo ya bahthi hiyo ni kujaribu kupanua na kunanyambua kwa upana zaidi maana ya aya hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi vile vile ametupa taufik ya kuweza kunyanyambua na kupanua zaidi maana ya hizi aya ambazo amezitafsiri. Tukaanza na aya ya kwanza, aya ya pili ya Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ambapo tukaweka bahthi tuliyoita bahthi ya alhamdulillah. Katika bahthi hiyo Mwenyezi Mungu ametupa taufik. Leo hii tupo kikao na tupo katika darsa yetu ya 17 katika mlolongo wa kubainisha maana ya alhamdu. Katika ubainifu huu wetu wa leo wa maana ya neno alhamdu, tutaelezea na ukamilisho wa kikao chetu cha jana, maana alhamdu inda sufia. Nini maana ya alhamdulillah kwa masufi, kwa wana tariqa, kwa watu wa mridu, kwa watu wa tasawuf, kwa watu wa irfan. Na katika hilo, katika kulibainisha, Tutakuwa na tafsiri ya kwanza kabisa inayoitwa Tafsiru Ruhul Bayan ya Sheikh Ismail Haqi Al-Borosawi, juzuu ya kwanza ukurasa wa pili, na tutakuwa vile vile na tafsiru Ibn Arabi, mwanasufi na mwanatwarika mkubwa huyu, kwenye tafsiri yake Tafsiru Ibn Arabi ukurasa wa 8, kama ambavyo tutakuwa na maelezo mafupi kutoka kwa mwanawazuoni mkubwa ayatun min ayati llah almujtahid almufassir Ayatullah aludhma Sheikh Nasir Makarim Shirazi kwenye kitabu chake kinachoitwa Tafakkaru fi Azamati Khalqillah, katika kubainisha nini maana ya alhamdu kwa wanatwariqa, nini maana ya alhamdu kwa masufi, nini maana ya neno alhamdu kwa watu wa irfan. Anasema mwenye tafsiru Ruhul Bayan, anasema maneno yafuatayo: walhamdu inda sufiyya idhaharu kamali lmahmudi wa kamalihi ta'ala. Idhaharu kamali lmahmud, alhamdu kwa wanasufi, kwa wanatariqa, kwa watu wa irfan ni idhaharu kamali lhamdi, ni kudhihirisha ukamilifu. Idhaharu kamali lmahmud ni kudhihirisha ukamilifu wa msifiwa. Wa kamaluhu taala, na ukamilifu wake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, ni sifatuhu wa afaaluhu wa atharuhu, ni sifa zake na vitendo vyake na athari zake. Wa kullu hamidin bilhamdi alqawli ya'rifu mahmudahu biisnadi sifati alkamali ilayhi, na kila mwenye kusifu na kila mwenye kusema alhamdulillahi kwa kutamka anamjua anayemwambia alhamdulillah kwa sababu ya kutambua kwake sifa za ukamilifu alizokuwa nazo huyo anayemsifu. Alafu ananakili maneno kutoka kwa mwanatwarika mkubwa, kwa mwanasufi mkubwa Al-Imamu Al-Ghazali. Anasema Sheikh Burusawi, wa dhakara Sheikh al-Imam Hujjatu al-Islam Al-Ghazali fi Minhaj al-Abidin anna alhamda wa shukra, kwamba neno alhamdu na neno kushukuru akhirul aqabati sab'i allati la budda lisalik. Neno alhamdu na neno ashukuru ni mwisho wa vizingiti saba ambavyo mtu anayefanya msafara wa kwenda kwa Mungu lazima kizingiti hiki akipite. Maneno haya ambayo yanahitajia ubainifu na yanahitajia sherehe na yakamilisha na maneno ya Sheikh Ibn Arabi kwenye tafsiri yake Tafsiru Ibn Arabi, baada ya kuzungumza maneno kama haya ya Sheikh Burusawi ya kudhihirisha ukamilifu, alafu anasema wa husulul ghayati min al-ashiya. Mwisho anasema maneno mazuri, Falmawjudatu kulluha bikhususiyatiha wa khawasiha, vitu vyote unavyoviona duniani, watawajjuhiha ila ghayatiha, na vinavyokwenda kwenye malengo yake, wa ikhraji kamalatiha min hayizi lquwa ila alfi'li, na kutoka kwenda kwenye ukamilifu wake, kutoka daraja la uwezekano kwenda kwenye daraja la uhalisia. Musabbihatan, ni venye kumsabihi Mwenyezi Mungu. Hamidatan, ni venye kumsifu Mwenyezi Mungu, kama qala taala, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, vitu vyote unavyoviona vinamsabihi Mwenyezi Mungu na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Maneno haya ya masufi ukiyaangalia yana vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza ni kile ambacho nimeishiria kwenye kikao changu cha jana, ya kwamba hivi viumbe unavyoviona vyote vinakwenda kwenye ukamilifu, vyote vinatafuta daraja vifikie mahala viwe vimekamilika. Na ukijaribu kulisoma hilo ndani ya Qur'an, ukijaribu kuangalia hata maumbile namna alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati akizungumzia habari ya aljanin, ya mtoto wa tumboni, angalia haya marhala anayopita mwanadamu ambayo ni marhala ya ukamilifu. Naomba tusome kwa pamoja Mu'minuna 12 mpaka 14. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahma. Virozo na maajabu. Thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabaraka Allahu ahsanal khaliqin. Angalia haya marhala yote ni marhala ya kamal. Sasa katika hususiyati ya hivi vitu, ili vikishafikia kuwa mahala ni kamil, Mungu anasemaje kwenye Quran? Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, vitu vyote vikashafikia ukamilifu vinamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vinasema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini virozo na maajabu, walakin la tafqahuna tasbihahum, nyinyi hamjui vinamsabihi Mwenyezi Mungu vipi, hamtambui. Sasa angalia haya marhala, aya inazungumzia marhala ya ukamilifu anavyoanzwa kuumbwa mwanadamu, kuanzia tone la manii, la kuanzia asili yake, min sulalatin min tin, kwamba asili yake anatokana na udongo. Al-Allama Tabatabai rahimahullah kwenye Tafsiru al-Mizan, wakati akizungumza kwamba huyu mwanadamu asili yake ni udongo, anasema ndiyo maana hata chakula chake pia kinatokana na udongo. Hii ni bahthi inatakana, bahthi special ya chakula kilichokuwa salama kwa huu mwili wa mwanadamu. Huu mwili unaouona asili yake ni min sulalatin min tin, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wote tunatoka kwa Mungu na tutarudi kwa Mungu. Acha hiyo, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, kutokana na ardhi tumewaumbeni na mtarudi kwenye hiyo hiyo ardhi. Kwa hivyo sisi asili yetu ni ardhi. Alafu angalia hii aya, wama khalaqtul jinna Wal insa illa liya'budun. Sitaki hiyo, kamilisha huku mbele. Ma uridu minhum min rizq, sitaki wanadamu, nimewaumba wai ili waje wanaabudu. Sitaki kutoka kwao riziki na wala sitaki wanipe chakula. Innahu huwa arrazzaq dhul quwwatil matin, yeye ndiyo mwenye kutoa riziki. Kwa hivyo ametuumba kwa ardhi, alafu riziki yetu akaifanya ina mawasiliano direct, moja kwa moja au indirect na ardhi. Wa fi samai rizqukum wama tuadun, huko mbinguni iko riziki yenu na kile mlichoahidiwa. Riziki yetu ni nini mbinguni? Riziki yetu ni mvua. Mvua inapomwagika kutoka juu, mimea inastawi, mwanadamu anapata kitu kinachoitwa riziki. Kwa hivyo madini ya mili yetu haya madini unayoona ya huji mwili, haya madini yetu, huu mwili wetu una madini ya udongo, na ndiyo maana inakwenda sambamba na chakula ambacho kina asili. Na mmesoma katika historia, na bahati nzuri nazungumza na wasomi hapa, kwamba mwanadamu wa kwanza chakula chake kilikuwa ni nini? Ilikuwa ni matunda na mizizi yaliyoko porini. Matunda na mizizi iliyoko porini ndiyo kilikuwa chakula cha mwanadamu. Vibooya mnavijua? Hicho kilikuwa chakula cha mwanadamu. Matunda ya porini, matunda pori tamu mazuri. Wa fi samai rizqukum wama tuadun. Kwa hivyo ukiangalia neno alhamdulillah, anayelisema ni yule ambaye amefikia ukamilifu, ni yule ambaye amemtambua Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtambua, ndiye anayefikia mahala kile alichokipata akasema alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Hivi ndivyo alivyoumbwa mwanadamu. Kwa hiyo ukiangalia aya ya kuumba mwanadamu umetoka marhala, asili yake ni udongo, min sulalatin min tin. Lakini anazalika vipi? Anaanza ni tone la manii fi qararin makin. Tone la manii linakuwa pande la damu, linabadilika, linakwenda linakuwa ni pande la nyama. Pande la nyama Mungu anaanza kulivisha mifupa, fakasauna al'idhama lahma, analitia mifupa, nyama zile zinakaa juu ya mifupa. Tayari jidudu jifunzafunza lililoko kwenye mfuko wa uzazi tayari limeshakaa vizuri. Sasa angalia virozo na maajabu, na hii ndio siri hapa, panahitajia ilmu ya wasomi wa science na fani nyingine wazame hapa. Mungu amezungumza kwamba linaanza tone la manii, pande la damu, pande la nyama, linaanza kuingia mifupa, mifupa inaanza kuvaa nyama. Alafu Mungu anazungumza virozo, anasemaje? Thumma ansha'nahu khalqan akhar. Naomba salawatu kwanza. Thumma ansha'nahu khalqan akhar. Baada ya hatua hizo Mungu anasema ansha'nahu, kile kiumbe tulichokiumba tunaanzisha maumbile mengine mapya, tunaleta kitu chingine kipya ambacho hakipo pale. Kitu gani hicho? Kwa nini silsila isiendelee tu? Kwa nini silsila isiende moja kwa moja? Mungu akaja akasema ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Mungu anazungumzia kitu kipya hapa. Kuna kitu kinachoitwa uhai sasa, nafkhatu ruh. Wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa. Masala ya roho, uhai.
Uhai unaingia ingia vipi? Uhai unakuwa kuwa vipi? Mungu anasema tukaanzisha maisha mengine kabisa, uhai mwingine, maumbile mengine. Tabarakallahu ahsanal khaliqin. Kwa kuwa Qur'ani ni kitabu hidayah, ni kitabu da'wa ila tauhid, utapata Mungu analingania kwenye umoja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni ilmu ndefu inayohusiana na kwamba mwanadamu hata kwenye kuumbwa kwake ametoka kwenye marhala yanayokwenda kwenye ukamilifu. Ndio maana akasema Shekhe Ismail Haqi akasemaje? Idhaharu kamali lmahmudi, idhaharu kamali lmahmud. Unaposema alhamdulillah unadhihirisha ukamilifu wa yule ambaye unasema unamsifu. Lakini si hivyo, si hivyo. Hivi vinavyomsifu Mwenyezi Mungu vina khawasi zake, vina hususia zake. Naomba tutulie kidogo hapa sasa. Vina hususia zake. Hususia zake vipi? Angalia Mwenyezi Mungu anasemaje? Mwenyezi Mungu anasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Suratul Isra aya 44. Vitu vyote vinasema alhamdulillah, na ni hususia, ni khawasi hizi. Lakini hizi khawasi naomba nizigawe sehemu tatu muhimu. Kuna khawasi, vitu vyote tunavyoviona vyote vinasema alhamdulillah. Hizi khawasi naomba nizigawanye kwenye sehemu tatu. Sehemu ya kwanza niite ni alkhawas au alkhususiyya dhahiriya. Kila kitu unachokiona kina khususiyya dhahiriya. Hiyo nambari 1. Nambari 2 ni alkhususiyatul khassa. Vitu tunavyoviona vina khususia hasa, vina khawasi zake, vina something special, vitu maalum vinahusu vitu hivyo. Alafu daraja la tatu kuna alkhususiyatul khassa. Hili daraja la juu Sheikh Abdullah. Alkhususiyya dhahiriya, penye kila kitu watu wengi wanajua. Kwa mfano, watu wote wanajua kwamba asali ni tamu, aklu la asali, asali ni kinywaji kizuri, kila watu wanajua. Nani hapendi kula asali? Tende, mwezi wa Ramadhani mashaallah, misikiti yote imejaa tende. Kwa hiyo watu, tende ina khawasi zake. Moja ni chakula, watu wanapenda wale tende. Ugali wa mtama, mashaallah, watu wanapenda kula ugali wa mtama. Bamia, bamia, wanapenda kula bamia. Basi bamia na khawasi zake, moja ni chakula. Mboga mboga, vegetables. Na hivi sasa matunda, watu wanapenda matunda, matikiti, matango. Kwa hiyo ukiangalia asali, narudi kwenye mfano wa asali, ina khususia, ina khawas. Khawasi hizi ni khawasi dhahiri. Asali ni tamu na ni chakula na ni kitu safi, kinywaji kizuri. Lakini asali vile vile ina khususiyatul khassa, ina kitu ni special asali. Mungu anakieleza ndani ya Qur'an, anasemaje? Fihi shifaun linnas, asali ni dawa kwa watu, ni shifa. Ukinywa asali, mashaallah, mwili unakaa vizuri, mwili unapata nguvu. Asali ina aina fulani ya mada hadidia, mwili unapata nguvu. Ukila asali, asali unapoungua na moto, ukiichukua asali ukipaka, hizo ni hususia khasa za asali, hazipo kwenye vitu vingine. Lakini hii asali sasa Hii asali ina alkhususiyatul khassa, ina khususiyatul khas alkhas, ina khususia maalumu zaidi ya ndani, wanaijua watu maalumu zaidi. Hii asali katika hiyo khususia ya ndani, alkhasul khas, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Naomba salawatu. Hii asali inamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii asali inasema alhamdulillah. Hii asali unaiona hii ni khawas khasa ya asali, lakini ina khawasi nyingine ambazo la yaarifuha illa alkhawasi alkhas, illa alkhawasi alkhas. Nitakupa mfano wa siafu. Siafu si unamuona, unawaona walivyokuwa na nidhamu yao, ile ni khususia wanayo. Wale wale siafu tunaweza kuwatumia kwenye kusoma utawala, administration, idara, wale siafu tunaweza kuwatumia. Lakini wale siafu na jamii ya sisimizi, angalia, kumbe inamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, ni nani anajua namna wanavyomsabihi wale? Sasa hebu rudi muangalie Sulaiman alayhi wa ala nabina wa immatina afdalu salati wassalam, wakati akisafiri na jeshi lake, sisimizi yule siafu alisemaje? Aliwaambia wenzake, qalat namlatun, akasema jamani, Selemani na jeshi lake wanakuja, watawakanyageni wakanyageni, na wao hawana habari, kwa hivyo ingieni majumbani. Fatabassama dhahikan, fatabassama dhahika, Suleimani akacheka akatabasamu. Mwenyewe anajisifu Suleimani katika neema walizopewa yeye na Daud, ulimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay, tumefunzwa sisi ndege anapozungumza tunamjua. Kitendo cha kuzungumza ndege icho anachokisema si watu wote wanakijua. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ulimna mantiqa at-tayr. Kwa hivyo Suleimani alikuwa anajua sisimizi anasema nini. Kitendo cha sisimizi kuzungumza, hii ni khususia khas al-khas. Khususia hii anaijua nani? Wanaijua vile vile khawasul khas, si watu wa kawaida, si watu wa kawaida. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotoka kwenye pango la Jabali Hira baada ya kukabidhiwa utume na kukabidhiwa mikoba kwamba kuanzia leo wewe ni mtume na ni kiongozi, pale palitokea kishindo kikubwa sana, rannatu Iblis, kishindo kizito. Kiongozi wangu, imamu wangu, khalifa baada ya mtume, Amiri lmuminina Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, alimuuliza bwana mtume akamwambia, ya Rasulallah, ma hadhihi ranna, sauti hii ni ya nini? Akamwambia, hadhihi rannatu shaitan aisa an yu'bada ala al-ard.
Hichi ni kishindo cha shetani, amekata tamaa kwamba hatoabudiwa tena ardhini. Wako watu wanaitwa min ibadihi lmukhlasin, wao shetani hata wafanyeje, hawana nafasi. Wallah, Mwenyezi Mungu atujalie katika watu hao. Ali akaambiwa ni Sayyidina Muhammad, ya Ali, anta tasma'u ma asma' wa tara ma ara walakinaka lasta binabii. Ali, unasikia ninachokisikia, unaona ninachokiona, lakini wewe Ali sio mtume, wewe ni khalifa na ni wasii baada yangu mimi. Sasa Baitul Qasida iko hapa. Sayyiduna Muhammad alipotoka kwenye pango la Jabali Hira, tarikhi inatuambia vitu vyote alivyokuwa anapita kando kando yake vilikuwa vinafanya vitu viwili muhimu: mawe, miti, vitu vyote, wanyama, kila kitu alichokuwa anakipitia, vitu vilikuwa vinafanya. Kwanza vilikuwa vinainama ijlalan lah, kwa ajili ya kumheshimu. Lakini pili, vilikuwa vikimtolea salamu, vikimwambiaje? Assalamu alaika ya Rasulallah, vikimsalimia Mtume, assalamu alaika ya Rasulallah. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa ale hakuwa na shaka na utume wake, kama yalivyoandikwa ni baadhi ya wanahistoria kwamba alikuwa na wasiwasi mpaka wakenda kwa Yahudi anaitwa Waraka bin Naufal. La, Mtume hakuwa na shaka na utume wake, na ndiyo maana alikuwa na maandalizi. Alikuwa na maandalizi kabla ya kukabidhiwa mikoba. Katika maandalizi yake, ndoto aliyokuwa anayoiona usiku ndivyo inavyokuwa. Na mwenyewe Amiri al-Mu'minin Ali anasemaje? Anasema Mungu alimpelekea malaika mkubwa akawa anamlea, na mimi nilikuwa nikimfuata Mtume, walaqad kuntu attabi'uhu ittibaa alfasili athra umme
صلوا على محمد وآل محمد.
yarfa'u li fi kulli yawmin min akhlaqihi alama wa ya'muruni biliqtida'i bih walaqad kuntu ujawiruhu fi ghari Hira fa arahu wala yarahu ghairi. Kwa hivyo Mtume alikuwa na maandalizi ya utume wake. Ali anasema alipelekwa malaika mkubwa akawa anamlea Mtume kitabia na kiakhlaq, na Mtume alikuwa ananiamrisha nimfuate, namfuata hatua kwa hatua. Kila siku ananifunza maadili mema na ananipa amri nimfuate. Na nilikuwa kwenye pango la Jabali Hira wakati anashushiwa Iqra, niko naye mimi ninamuona, lakini watu wengine hawatuoni. Narudi kwenye pointi yangu. Vitu vilivyokuwa kando kando yake vilikuwa vikimsalimia vikimwambia assalamu alaika ya Rasulallah. Mawe, aljamadat, miti, kitendo cha kusema kwamba vinatoa salamu, hii ni khususia khasa, ni kitu maalumu mno, na kitu hichi maalumu mno wanakitambua watu maalumu mno, si mtu yoyote. Na ndiyo maana vitu hivi vinasema alhamdulillah, kila kitu. Lakini nani anaweza kuitambua? Ni alkhawasul khas. Alkhawasul khas. Kwenye kichwa changu hapa nakumbuka kisa cha kigogo ambacho Mtume alikuwa anapanda juu yake, ndiyo anatolea khutba, anasimama kwenye kile kigogo.
Mtume baadaye akatengenezewa mimbar. Alipotengenezewa mimbar, akapanda kwenye mimbar, akakiacha kigogo. Kigogo kilifanyaje? Kigogo kilianza kuguna, kilianza kunung'unika, kilianza kujiuguza. Kigogo, gogo, ambalo gogo hawasi zake za dhahiri ni nini? Ni kukalia tu, halina lolote. Gogo ni mahali pa kukalia, dude tu. Lakini kumbe kigogo kina hawasi zake za ndani. Kigogo kilinung'unika, kiliunguruma. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi, lau asingechukua mkono wake mtakatifu akauweka juu ya kigogo, anasema kingekuwa kinanung'unika ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Kwa hivyo vitu unavyoviona hivi vina khawasi zake za nje, lakini vina khawasi zake maalumu na vina khawasi zake za ndani, na wanaojua hizo vile vile ni watu wenye ilmu ya ndani. Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Wakati wa Harun ar-Rashid, Maulaya wa Sayyidi Musa ibn Jaafar al-Kadhim, Kadhimul Ghaidhi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Harun ar-Rashid alikuwa anamjua al-Imamu al-Kadhim, takwa yake, uchamungu wake na ilmu yake na daraja lake, si daraja la kawaida, lakini alikuwa hataki kuonyesha hilo. Siku moja akaandaa mazingira ya kumdhalilisha, akaandaa mazingira ya kumdhalilisha. Wakaleta mwana mazingaombwe, alikuwa Muhindi huyu. Wakawa kwenye chakula, wanakula chakula. Sasa huyu bwana akafanya mazingaombwe yake, ikawa mkate, sahani ya mkate imewekwa. Imamu al-Kadhim akitaka kupeleka mkono kuchukua mkate, mkate unaruka. Sasa Harun akawa anacheka, Musa al-Kadhim umewezwa leo. Harun al-Rashid anasema siku moja amekaa na mwanawe Maamun au Al-Amin, anamwambia baba, mbona kuna mtu kule kwa muda mrefu sana amesujudi, ameinama, mtu yule ni nani? Harun anamwambia yule ni Musa ibn Jaafar, yule ndiyo mtawa wa Bani Hashim, na yule anastahiki kila kitu, hakuna mcha Mungu kama yule. Mwanawe akamwambia, sasa kama ndiyo hivyo, hakuna mcha Mungu kama huyu, kwa nini baba huyu usimpe mamlaka, usimpe majukumu, akawa ndiyo khalifa, akawa ndiyo kiongozi? Akamwambia, mwanangu, nataka ujue na nataka utambue ya kwamba huu ni utawala, huu ni ufalme. Lau kama wewe mwanangu niliyekuzaa utavutana, utautaka, la akhadhtu ma fi ainaika, nitakutoa macho mawili. Al-Imamu al-Kadhim sasa anamcheza shere kwenye kikao, mkate ukifika unaruka. Imamu al-Kadhim anashindwa kuuchukua. Imamu al-Kadhim akaonyesha uimamu wake, akaonyesha ukhilafa wake, akaonyesha uwasii wake baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwenye ukuta kulikuwa na picha Ya simba, picha ya kuchora ya simba imewekwa ya kupamba nyumba. Elimamu Al-Kadhim bi abi wa ummi akainyoshea picha iliyokuwa ukutani, akaiambia, we picha ya simba, wewe simba, toka hapo njoo umtafune adui wa Mungu. Picha ile ikabadilika ikawa simba. Simba akaja akamtafuna mwana mazingaombwe. Historia inasema na akaramba na damu pia aliyomlia. Alipomaliza simba akamwangalia Musa al-Kadhim, Saidi wa Maulaya, nasubiri amri yako, unasemaje? Kama vile namuona Harun Rashid, kwa anajua anayefuatia yeye ndo analiwa sasa yeye. Elimamu al-Kadhim bi abi wa ummi akatoa amri, akaiambia picha, akamwambia simba, rudi ulivyokuwa. Lakini kabla ya kurudi Harun Rashid, astaghfirullah, akabadilika, ikarudi pale. Harun akamwambia, naomba mrudishe bwana mtu wa watu, mwana mazingaombo wa watu. Elimamu akamwambia, haihat, fimbo ya Musa ilipokula vijifimbo na nyoka za wachawi, je, iliweza kuzirudisha? Haihata, na huyu hawezi kurudi tena.
صلوا على أبي القاسم محمد بآل الأصوات.
Hii ni ishara kwamba hivi vitu tunavyoviona vyote vinasema alhamdulillah. Hata picha unayoiona haina uhai, la, yusabbihu bihamdi, vinamsabih Allah, vinasema alhamdulillah. Lakini sisi hatujui. Hizi ni khawasil khas, na wanaozijua ni alkhawas, ndio wanaozitambua, ndio wanaozijua. Kisa cha mwisho kizuri hiki naomba nimalize nacho, lakini kabla kisa hiki napenda niwaambie kwamba hivi vitu unavyoviona, kwa mfano, angalia hizi khawasi za maajabu kabisa. Angalia bamia. Bamia sisi tunavyojua ni chakula tu cha kawaida, lakini bamia lina khawasi zake. Lina khawasi hizi za nje, lina khawasi za ndani na khawasi hasa za ndani. Sasa angalia katika khawasi za bamia hizi. Yuko bwana mmoja alikuwa mgonjwa na alikuwa tajiri, akapelekwa zake India. Matatizo yake ni magoti, na magoti hayataki, hayana ule ute wa unaokuwepo kwenye magoti na kwenye mifupa mnaoita bone marrow, imekwisha, hamna, magoti hayakai. Ametafuta dawa mpaka amechoka, akasafiri kwenda India. Wahindi mashaallah wajanja, wakampima vizuri, wakamwangalia, walipojua wakaanza kumpa supu ya bamia. Asubuhi ameamka anapewa supu ya bamia, mchana supu ya bamia. Baada ya wiki moja tayari anaweza kusimama, magoti hayana matatizo. Akaambiwa, bwana wewe unahitajia supu ya bamia, huo unakunywa bamia kwa wingi sana. Naomba swala wako. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Hii ni khususia iliyoko kwenye bamia. Je, ni sote tunajua kwamba bamia inasaidia kuleta supu kwenye magoti, magoti yayo madhubuti bado na nguvu? Kwa hivyo ni watu maalumu wanavyojua. Leo, na hili napenda nilizungumze kwa umakini sana. Leo kama hakutopatikana watu wakawa wanatuelezea khawasi za vyakula na madhara ya vyakula, tutambue ya kwamba umri wetu utakuwa mfupi mno, lakini licha ya kuwa mfupi, tutaandamwa ni maradhi ambayo hayana tiba, hayana dawa.
Kama hatutopata, sio watu wa kutupa vidonge sio watu wa kutupa vidonge vya kumeza. Kama hatutopata watu wa kutuelekeza khawasi za vyakula, chakula gani ni mina tayyibat, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kulu min tayyibati ma razaqnakum. Tayyibati, kama hatutopata watu wakatueleza hiki ndiyo cha kukila, hiki si cha kukila, hiki kiache, kile kifanye, umri wetu utakuwa kwenye matatizo makubwa. Lakini hatari inayotukabili ni magonjwa ambayo hayana dawa. Hivi leo huangalii maradhi ya figo yalivyotawala? Hivi kuna dawa ya figo? Utapata wapi dawa ya figo? Ndiyo India wanaweza kubadilisha figo, lakini billahi alaikum, tunayo experience ya watu waliobadilishwa figo, hawako salama, maisha yao yako na matatizo. Kwa hivyo tunahitajia watu alkhawasul khas watuelezee nini tule. Lakini kama tutaachwa na chapati nzuri, chapati za Kitanga na mbaazi za kukata za Kitanga na pilau ya Mbarara inayopikwa Arusha, uhai wetu utakuwa hatarini sana. Kwa hiyo tunahitajia wataalamu wa vyakula watueleze tayibati, nini chakula hivi sasa. Maisha yamebadilika, staili ya maisha imebadilika. Mungu amrehemu bibi yangu, napenda nijitaje hapa, naomba nijitaje. Kwenye miaka hiyo ya 70 huko na mwanzoni mwa 80 tulikuwa tukienda kwa marehemu bibi asubuhi saa 12 tukifika tunakula ugali wa muogo unaitwa bada, ule mweusi, sio mweupe kama wa Kigoma, ule mweusi ambao umewekwa kwenye unga, yani ili usiharibike shekhe, unawekwa kwenye unga ule. Sasa asubuhi ule unapanguswa panguswa, alafu na tunaula na nini? Tunaula na mboga. Hizi mboga mboga ziko porini porini tu. Porini porini zinaota zenyewe. Angalia tulivyokuwa na nguvu shekhe. Angalia bibi zetu shekhe, miaka 125. Kipindi hicho cha 70 na 80 mwanzoni alikuwa akifa kijana mji mzima unatetemeka, mji mzima. Yani, vijana hawafi. Yani, kijana atakufaje? Wanaokufa ni wazee, na wazee kuanzia miaka 15, 115 kwenda mbele. Tuna hali mbaya, tunahitajia watu watuelezee khawasi hizi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.